Clip ya Askofu Gwajima utakayoiona hapa mbele ni kwamba inaonyesha ama alikuwa akihubiri akiwa katika kiwango cha juu sana cha uwepo wa Mungu at that time, alipokuwa hapo Ubungo hapa kutosha, akalazimika kwenda Kawe. Utagundua, utafahamu kwamba anaongea kwa hisia za juu sana kwamba mwanadamu huzaliwa na akili kubwa ya kufanya chochote kilichomo duniani, na utafahamu kwamba kwa kadri mtu anavyosoma kwa elimu hii inayoitwa elimu Afrika na ama Tanzania, ndivyo anavyojichakachua na kuchakachuliwa. Kifupi mimi nikujulishe kwamba elimu ya Afrika ama ya Tanzania nimeshasema sema sana kwenye ibada, lakini nikufahamishe tu tena na tena kwamba elimu ya Afrika au ya Tanzania ni kupata cheti cha kukuhalalisha kuharibu bila kuchukuliwa hatua. Yaani kiujumla, ukisema umesoma sana Tanzania ama Afrika, manake umepata uhalali, hasa kwa Tanzania yetu hii, umepata uhalali ya kila sekta utakayopewa, kila nafasi utakayopewa, ufanye kazi ya kuharibu, utokwe na huruma, utokwe na utu, uwe lijitu, alafu uonekane unachofanya, unayofanya ni kazi nzuri. Mfano ni mimi, pengine kidogo sitaki niongee mengi sana hapa. Mfano mdogo ni mimi. Mimi nimeishia darasa la saba. Kwa makusudi nimekataa kuendelea na shule kwa makusudi, kinachoitwa shule ya Biblia ama kinachoitwa shule yoyote. Simaanishi na wala hata iki utakachosikia hapa mbele kwa Askofu Gwajima hamaanishi shule ni dhambi, ni mbaya, ila mimi niliamua kwamba kwa nini wote tunaikimbia hii akili ambayo ndio genuine, ndio original. Tunakimbilia roho mbaya, kutokwa na akili ambako kunaitwa kuelimika. Kwa nini situmie tu hiki kusurvive na kwenda mbele? Nikwambie, ni basi tu nimekatwa mguu, ni basi tu nimevunjwa mikono, nimevunjwa baadhi ya mbavu, lakini nakuhakikishia mimi ningeweza kufika hatua yoyote anayeweza kuwa mwanadamu. Yaani kama ni uraisi nikiwa la saba hivi, yaani hata itungwe sheria iseme rais lazima awe na degree, mimi ningeweza kuwa rais ama kuwa tajiri wa kiwango chochote kwa elimu hii tu. Hii tu. Ningepita wapi? Nataka nikujulishe, mwanadamu huzaliwa na akili nyingi na uwezo mkubwa wa kumfikisha popote na kumfanikisha chochote popote awezapo kufika. Mwanadamu anaweza. Uwezo nimeuona ndani yangu, na wewe jua tu, kwa sababu kwa hapa kuna vitu ambavyo naambia kanisani kwamba ikiwa tumeweza kudhibiti mawazo dhidi ya zinaa ambayo yalitukalia, ukiona makalio ya mwanamke, ukiona mapaja, uchi wa mwanamke, unaona kabisa ni kitu hakivumiliki. Vyuo, magereza viwezi kuitengeneza akili ikatawala wazo la zinaa kwa namna ambavyo Afrika tunaharibiwa kuhusiana na maumbile ya jinsia tofauti. Nimeweka mfano ya vijana waliokuwa wavuta bangi, walevi, wenye tabia chafu, kwa namna wanavyobadilika kwa neno la Mungu. Lakini kubwa kuliko mimi ni moja kati ya mtu ambaye nina mahusiano na watu wachache ama na waumini wachache, lakini tuna mahusiano ya kweli, yani ya Kweli huwa anasema ufahamu uliofanya mimi niwe wa aina hii, na hata ukiangalia mahali ninapoishi na vitu nilivyo navyo, unaona tu tungeweza. Hata baadhi ya mateso tunayopitia kwa baadhi ya watu ni wanataka kushinikiza kwamba inawezekanaje mtu kama huyu awe na vitu kama hivi, hajasoma, vinginevyo tu, kwa sababu msomi sasa ukishapata kinafasi wewe unajua una uhalali wa kupora, kunyang'anya kwa mtu yoyote kwa njia zote, kumpa kesi yoyote, kumtisha vyovyote, kumtesa vyovyote, kikubwa tu vile vitu vipoteane ama akupatie wewe. Lakini kwa sehemu ukiona tu vitu tudogo tulitonato, tudogo sana tulivyotupangilia, tunavyoishi, unafahamu kabisa kwamba tungeweza kufika popote. Ni kujulisha ninapokuacha na clip ya Askofu Gwajima hii kwamba kusoma ni kukupa cheti cha kukuhalalisha kuwa mtu umequalify kuwa ni kiumbe mwenye roho mbaya, kiumbe usiye na huruma dhidi ya watu, kiumbe uliye na haki ya kuharibu, kufilisi, kutia hasara bila kuchukuliwa hatua. Leo hii mpe shirika lolote msomi, litakufa, litapata hasara. Mweke kwenye ofisi yoyote, ofisi zote karibia zote zinazobuniwa, ukienda kukutana msomi ili kutatua jambo juu, umeenda kukutana vikwazo, ugumu, utata. Akitunga sheria, akisimamia sheria, anatunga sheria za kuongeza ugumu wanadamu kuishi, anasimamia sheria kutengeneza mazingira magumu wanadamu kuishi. Lakini namaliza ni kuacha na clip ya Gwajima, naweza kusema simameni, yaangalieni mapito ya zamani. Maliza kusoma hilo andiko kabisa, nilisome kabisa hilo andiko, nilisome kabisa na nitawasomea sana wanadamu. Kisha msikilize Askofu Gwajima. Wasome kwa kujua, kwa kutokujua, kwa kweli kwa mlipo mmequalify, mmepata uhalali wa kuumiza watu, kutesa watu, kuhangaisha watu pasipo kuchukuliwa hatua yoyote. Nyie kikubwa tu ni kwa mujibu wa sheria. Aisemea wakati fulani Mwigulu Nchemba kwamba kuna mara mnaiba lakini hamkamati kwa sababu mmeiba kwa mujibu wa sheria. Kuna mara mnatesa msingi sawa, mmepata, ila kuna maisha, kuna mwisho, kuna mwisho. Baada ya yote haya ambayo wanadamu mtafanya dhidi ya wanadamu wenzenu, sawa, hamna shida. Mimi nikumbushe tu, mwanadamu sio huyu. Mwanadamu kwa kadri anavyoita nasoma, hususan hizi elimu za Afrika, anavyojionyesha kama anaendelea, ndivyo anavyopoteza ubinadamu wake, ndivyo anavyopoteza asili yake alikuwa nani. Na kwa bahati mbaya, anayekuwa amejiita amesoma huwa na kejeli sana kuhusiana na neno la Mungu na mahubiri yake. Kidhani ni kitabu cha wazungu kilikuja kutulaza akili, na kumbe ni kitabu kilichokuja kufafanua ubinadamu hasa nini. Haya, wewe ambaye unasema kilikutulaza akili, na wewe unatumia vitabu viliandikwa na wazungu hao hao na vina makusudi maovu zaidi kuliko Biblia. Haya, kataa Biblia, kataa vitabu vyote vya wazungu, bado unahitaji maisha yenye busara, yenye mpangilio mzuri, yenye ufanisi kwako na kwa watu wengine. Hayo maisha utayakuta Biblia imetoa njia za nani aliwahi kufanya kipi akafikia hicho unacho kihitaji. Mimi niwakumbushe tu, imeandikwa katika Yeremia 6 mstari wa 16. Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone mkaulize habari za mapito ya zamani. Ii wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtapata raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Zamani tuliishi kwa tabu, hatuwezi kuishi kama baba zetu. Hawakuwa na teknolojia, hawakuwa na gari, hawakuwa na smartphone, hawakuwa na internet, hawakuwa na Tesla na vitu kadha wa kadha, lakini waliishi siku nyingi salama kwa huruma kuliko ninyi ambao sasa mnaona ni ushamba, ni ulimbukeni, ni ushamba kuwa na huruma dhidi ya binadamu Mwenzio kwamba ni Noa, mna maisha mengine. Sasa tunapenda kuwa wema, lakini kazi, ajira, nitafanyaje? Simameni mkaangalie mapito ya zamani. Imeandikwa hivi katika Ayubu 8 mstari wa 8, basi waulize tafadhali vizazi vya zamani, ujitie kuyangalia yale baba zao waliyatafuta, kwani sisi tu wajana tu, wala hatuna neno, kwa kuwa siku zetu duniani ni kama kivuli tu. Maneno haya najua hayana thamani, hayana maana yoyote nikisha yaongea kwa sura kama hii, ila najua na kukumbusha mwanadamu, kwa kadri unavyoona unalinda kazi yako, unalinda ajira yako, unalinda cheo chako kwa kutunga, kusimamia mateso, maumivu, ukwamishaji, uhangaishaji, utesaji wa watu wako, jamii yako. Mwanadamu unazidi kupotea na kutengeneza moja ya hasira kubwa ya Mungu dhidi yako, ukoo wako na familia yako. Geuka, rudi. Damu zinazopotea zinalia, zitakuja kukulilia. Tumsikilize Askofu Gwajima hapa. Asante kwa kunisikiza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema tengenezeni njia ya Bwana, enyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayewa ama afae katika Bwana tangu sasa apatapumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Kijana, usizubae zubae na kuwaza nimekosa ada ya shule, mchungaji naomba unilipie ada ya shule. Wewe haihitaji shule kusonga mbele, unahitaji kutumia akili yako. Pastor, sina ada ya shule, mchungaji nisaidie nikasoma. Mimi mwenzako na mimi sijasoma. You know, pastor, sina ada ya shule, naomba unisaidie angalau nimalize masters. Mchungaji, unajua kwenye ulimwengu wa leo ukiwa na digrii ya kwanza tu haitoshi, na jasho linamtoka yule, kumbe ni kukosa akili kule. Unajua huyu hana akili, huyu anafikiri kusoma ndio kuwa na maisha mazuri, anafikiri kusoma ndio kusafiri, anafikiri kusoma ndio kuwa mwanasiasa mzuri, anafikiri kusoma ndio kuanza duka zuri, anafikiri kusoma ndio kuanza biashara nzuri. Kumbe Mungu amempa akili ya kuanza mambo na kumaliza. Akili imo ndani yako, majibu ya mambo ya maisha yako yamewekwa ndani yako na Mungu, lakini akili yako imefungwa. Ninaamuru leo akili yako iamke. Amka wewe ulalaye usingizi kwa jina la Yesu. Amka wewe ulalaye usingizi, asema Bwana wa majeshi. Kuna nchi ya ahadi iko mbele zako, kuna hazina iko mbele zako. Amka, anza biashara. Amka, anza kusafiri tena. Amka, anza kuimba tena. Amka, anza kampuni tena. Amka, jiunge, anza. Unaweza yote katika yeye akutiaye nguvu. Kuna jamaa mmoja tulisoma naye sekondari, siku moja akanitumia message, Gwajima, unajua baada ya kuwa nimemaliza nilikwenda kusoma masters si wapi Uingereza, sasa hivi niko huku Ukerewe. Pastor Gwajima, naomba angalau nisaidie, tulisoma wote, tulikuwa form 1 wote, angalau nitumie kama 100,000 hivi, nataka nianze biashara ndogo ndogo. Nikamwangalia huyu kijana nikamhuzunikia kweli, alikuwa na akili ya mahesabu tu, hakuwa na akili aende wapi. Biblia inasema waziwazi, wana wa Israeli waliyajua matendo makuu ya Bwana, lakini Musa alizijua njia za Bwana, alijua aendeje mpaka afike kule anakokwenda, alijua afanyeje mpaka yatokee yanayotakiwa kutokea, alijua ashike wapi mpaka majibu yanayotakiwa kutoka yatokee. Na mimi naamuru kuanzia leo, pokea akili ya kujua mahala pa kushika, ya kujua cha kufanya. Pokea akili ya hukumu za Mungu na maarifa ya Bwana. Pokea kwa jina la Yesu. Nasema kuna siku moja tutaambiwa, mchungaji, ulipohubiri Kawe Jumapili ile ndiyo ilikuwa mara ya kwanza nikaanza kiwanda cha sementi, ndiyo kiwanda unachokiona hiki. Mchungaji, ulipohubiri mara ya kwanza ndiyo nikaanza kuanza shule, ndiyo shule unayoiona hii. Mchungaji, ulipohubiri mara ya kwanza ndiyo nikaanza shamba, ndiyo shamba unaloliona hili. Ninalisha sasa hivi, nalima mpunga, nalisha Tanzania yote, nalisha Rwanda na Burundi. Mchungaji, nimefanikiwa sana, nimetumia akili aliyonipa Bwana.
Anayeamini hayo, naomba usimame useme kwa sauti kubwa, useme leo ninaamuru akili yangu niipokee, nianze kutumia akili yangu kwa jina la Yesu. Mungu nisaidie, ninakemea vifungo vya akili nilivyowekewa na waganga wa kienyeji, ninaachilia vifungo vya akili kwa jina la Yesu. Naomba ukae, naomba ukae. Sikiliza vizuri, unisikilize vizuri. Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 32. Ratakapa shitakapa. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya kwanza ya 12. First Chronicles 12:32. Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati na kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Hebu naomba usome. Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati na kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Yaani wana wa Israeli walikuwa na kabila moja ambalo ndilo lilikuwa think tank ya Israeli. Yaani walikuwa na makabila 12, lakini yamegawanyika kwenye vipande vipande. Kabila la Lawi, wale ni watu wa madhabahuni, hawana akili nyingi sana. Wao ni mambo ya dhabihu, mambo ya sadaka, mambo ya fungu la kumi. Lakini wana kabila la Isakari ni watu waliowekewa akili ya kujua nyakati na nini watende kwenye wakati huo. Wamewekewa akili. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninapokea akili nijue cha kutenda na wakati wa kutenda kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninapokea akili ya kujua cha kutenda na wakati wa kutenda kwa jina la Yesu. Rudia tena, napokea akili ya kujua cha kutenda, napokea akili ya kujua cha kutenda, napokea akili ya kujua cha kutenda kwa jina la Yesu. Sikiliza vizuri. Ilikuwa ni idara ya Israeli inayojitegemea na Mungu alichagua. Mungu akamwambia Musa, ujitwalie watu hao wenye akili wajuao cha kutenda na wakati wa kutenda. Sikiliza vizuri sasa. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mtu ameweka akili ndani, ili kabla mtu hajamlilia Mungu akili yake hiyo itende kazi, iko na majibu. Of course kuna akili ya rohoni na akili ya mwilini. Tutakuja kuangalia baadaye katikati ya wiki akili ya rohoni na akili ya mwilini, na tutaona ambavyo jinsi unaweza kuemploy akili. You can employ akili ukaifanya akili itende kazi. How can you release your understanding to be at work? Sasa nigusie kidogo sasa. Kwa hiyo Mungu alipokuumba ameweka akili ndani. Akili hii uitumie wewe. Nilimwambia siku moja mbunge mwingine mmoja kwamba Mungu amemuumba mtu akampa akili. Akili hiyo ya kuitosha familia yake, akili hiyo inamtosha mkewe, akili hiyo inawatosha watoto, akili hiyo inawatosha majirani. Kama akili mpaka inamtosha mkewe, inawatosha watoto, inawatosha majirani, basi inaitosha na taifa. Lakini kuna mtu anang'ang'ana kuwa kiongozi wa taifa, lakini akili hata yeye mwenyewe hazimtoshi. Mbali ya akili inatosha kwa mkewe, hata yeye mwenyewe hazimtoshi. Yaani anahangaika hangaika. Yaani he runs short. Yaani mwenyewe hazimtoshi yani. Unataka uongoze taifa, wewe mwenyewe hazikutoshi. Lakini sikiliza vizuri.
Hakuna mtu ambaye akili hazimtoshi, lakini wachawi, nisikilize vizuri sasa. Nataka sasa nikuonyeshe ufalme wa shetani umejengwa kwa akili. Mungu alipokuumba wewe ameweka akili ya kutatua matatizo yako. Hiyo kiu ulionao ya kupambana, una kazi lakini unasikia Bwana, hapana, sikubaliani na kazi hii. Ndio nalipwa milioni 3 kwa mwezi, lakini hapana, haijatosha. Hiyo ni akili ya Mungu. Ukimsikia mtu analipwa milioni 4 hapa anasema hamna neno hapa, naridhika, yani nikusubiri tu mema, nikusubiri tu Bwana atutwae. Hana akili. The greatest enemy of your success is your today's success. Adui mkubwa wa mafanikio yako ni mafanikio yako ya leo. Ni nyumba yako uliyojenga leo, ni kiwanja chako ulichojenga leo, ndio adui wa mafanikio. Unapofanikiwa leo usirelax. Mwambie Mungu, nimemaliza hatua ya kwanza, nataka hatua ya pili.